Tuliwabrifu mnamo tarehe 23 mwezi wa 9 mwaka 2024 shauri la jinai linalomkabili aliyekuwa meya wa manispaa ya Kinondoni na baadaye Ubungo, Mheshimiwa Boniface Jacob. Tuliwabrifu kwamba kulikuwa kuna hoja za kisheria kuhusiana na namba moja, iwapo au la apewe dhamana, na tulisema kwamba wenzetu upande wa mashtaka walileta maombi wakipinga Boniface Jacob kupewa dhamana, lakini pia tuliwabrief kwamba kulikuwa kuna maombi kutoka kwa upande wa mashtaka kwamba mahakama itoe amri ili kumwamuru Mr. Boniface Jacob aweze kutoa password za akaunti yake sasa hivi X, zamani Twitter, pamoja na vifaa simu vyake, wanasema wanashikilia simu zake mbili. Sasa kama nilivyosema, ilipaswa uamuzi utolewe leo tarehe 26 mwezi wa 9 mwaka 2024 mbele ya hakimu ambaye anaitwa Kiswaga, Mheshimiwa Kiswaga. Sasa tarehe 23 Meya Boni au Mr. Boniface Jacob hakuletwa mahakamani na leo bahati nzuri akaletwa, lakini wenzetu wakawa wamekuja na kitu kipya kwetu sisi kisheria, wamekuja na kiapo cha ziada. Yaani tumeshasikiliza hoja za hayo mambo na mahakama imetenga shauri kwa ajili ya uamuzi, lakini wenzetu wamekuja na kiapo wakiomba mahakama baada ya kuwa imemaliza usikilizwaji wa hoja na imetenga shauri kwa ajili ya uamuzi, wakaja na kiapo cha ziada na wanaiomba mahakama ipokee kiapo hicho ambacho ni ushahidi wa ziada ili iweze kufanyia kazi katika swali la msingi la iwapo au la Mr. Boniface Jacob anapata dhamana. Sasa sisi tumepinga vikali kabisa, tumesema hiyo ni kinyume na utaratibu. Huwezi, mahakama imeshasikiliza ushahidi, imepanga hukumu, halafu unaenda kuleta shahidi aje kutoa ushahidi. Tumesema hapana, hiyo sio sahihi, ni kinyume na sheria, na lengo lake ni kuziba mapengo yale ambayo tulikuwa tumeyaonyesha wakati wa usikilizwaji. Na tumesema tunaamini kwamba kama uamuzi ungetolewa katika namna ambavyo ungetolewa, basi pengine matokeo yangekuwa mazuri kwa Meya Boniface. Lakini mahakama kwa busara zake, na tuliomba mahakama kwamba kwa maoni yetu sisi masuala hayo ni mepesi sana na yangeweza kutolewa uamuzi leo leo au pengine ikizidi sana kesho, kwa maana ya tarehe 27. Lakini mahakama kwa busara yake imeona kwamba itatoa uamuzi mnamo tarehe 1 mwezi wa 10 saa 3 asubuhi, na mahakama itatoa uamuzi namba 1 iwapo hicho ambacho wenzetu wameleta kwamba ni kiapo cha ziada, iwapo kimeletwa kisheria, ili mahakama iweze kufanyia kazi katika hatua hii ambapo tayari kuna swala la uamuzi ambao tunataraji ulikuwa umeshaandikwa. Sasa kutegemea na uamuzi huo wa iwapo au la kiapo kile cha ziada kimeletwa mahakamani kwa usahihi, mahakama pia itajadili swala la iwapo au la inasoma uamuzi wa dhamana, amini kumpa au kutompa Meya Boniface dhamana. Lakini pia mnakumbuka, na wakati naanza nilisema kwa kuna maombi mawili, lingine ilikuwa ni la kuiomba mahakama imlazimishe Boniface Jacob atoe access, kwa maana atoe password ya account yake ya Twitter pamoja na simu zake. Lakini wenzetu wameleta maombi ya kuondoa hilo ombi. Kwa hiyo hilo ombi ambalo walikuwa wanaomba mahakama imwamuru Boniface Jacob kutoa password yake, wanasema wamekiri mahakamani mbele ya wote kwamba walileta kimakosa, kulikuwa na mapungufu ya kisheria, utaratibu waliotumia ulikuwa sio sahihi. Na sisi of course tulipinga tukisema kwanza walipaswa hayo yote kuyajua. Kwa nini wanatuchosha, wanaichosha mahakama, wanaleta maombi wakiwa hawajaisoma sheria vizuri. Lakini mahakama kwa busara zake ikawaruhusu kwamba hilo ombi waliondoe. Kwa mpaka sasa hivi hilo ombi la upande wa mashtaka kwamba Boniface Jacob alazimishwe kutoa password ya akaunti yake ya Twitter pamoja na simu zake halipo tena hapa mahakamani, na tutaona sasa huko in the future mbeleni kwamba kama litajirudia basi litajirudia katika staili gani, lakini kwa sasa wameomba na wameruhusiwa na mahakama kuliondoa. Sisi tulipinga, narudia tena, kwa sababu tulikuwa tunataka mahakama itoe uamuzi ambao tunaamini Ungekuwa in favor ya Boniface Jacob, lakini kwa sababu wenzetu wamejiwahi wakaondoa na mahakama ikawakubalia.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Wewe.
Hawajachema bado mpaka wacheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Press.